Baba. Baba, hela nauli.
Hela nauli? Yaani wewe mtoto wa kiume unataka hela nauli?
Ndio.
Wewe mimi nilikuwa nasoma Morogoro mpaka Kibaigwa natembea kwa miguu. Yaani wewe busa tu mpaka Mbagala unataka nauli? Wewe mtoto wa kiume unajielekeza unataka nauli wewe? Wewe unataka nauli? Eh? Unajua mimi hela nipata wapi? Sasa kamwambia mama yako wewe, kamwambia mama yako atafute bwana akupe hela ya kwenda shule, akupe hela ya nauli, sio mimi. Mimi unajua mnajua mimi natoa wapi hela? Eh? Nyinyi mnajua mimi natoa hela wapi? Sina mimi hela kuwape wewe na mama yako, mwambie mama yako, mwambie vizuri mama yako atafute bwana akupe hela ya wewe kwenda shule. Lakini sio mimi nitoe hela kupe wewe mtoto. Kwanza mimi sio mtoto wangu wewe. Nikupe hela shule mimi mtoto wangu wewe? Hebu nenda kwa mamako kwa kupe hela shule bwana. Wewe, yani wewe na mamako, nyie tena ujinga ujinga tu hapa ndani. Wewe unataka tena baba anataka hela shule. Wewe unataka hela shule wewe. Mwambie mamako mtafute hela. Nenda kamwambia mamako mtafute hela shule. Sitaki ujinga wewe. Sawa?
Na Marco the Cartoon on this Piga kelele kwa danga yake, kwa danga yake, piga miruzi kwa danga yake, kwa danga yake.
EM Music. Wala wala.
Eti kudanga kama kazi, wamejiajili siku hizi, habari ya mujini ni kudanga, tena iko wazi wala sio siri, habari ya mujini ni kudanga danga. Kwa danga lenye pesa ndo vile wanajituma tuma tuma, eh. Wanajua asubuhi kuna kitu atachuma kwa kazi ya kudanga, wengine wanalipa kodi wamepanga, wamepanga. Eti kisa kudanga nganganga, wengine wamejenga. Danga o, danga o, danga o, danga e, danga e, danga e. Ah, piga kelele kwa danga yake, kwa danga yake, piga miruzi kwa danga yake, kwa danga yake. Hii ni mida ya kudanga. Danga, danga, danga. Shika, kamata, shika. Danga, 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 danga. Eti danga. Piga kelele kwa danga yake, kwa danga yake, piga miruzi kwa danga yake, kwa danga yake. Wale mabingwa wa kudanga wapo wano.
Hii ndio homework niliachiwa shule. Sampo hujafanya.
Mimi sielewi mwalimu mwenyewe kwanza atupiga piga ovyo.
Masa ni marahisi, maswali marahisi hivi umekuwa mzembe.
Sasa kwa sababu gani? Maana baba nyacha hata ache la peni wala nini.
Achana na hizo habari, hebu fanya homework. Mbona peni zipo ndani nyingi tu bwana.
Mimi sifanyi.
Eh eh.
Hivi mama, kwa yule baba yangu. Maana kila siku akija hapa anakupiga piga. Mimi sielewi. Kama vipi tuondoke tu.
Maneno gani anaongea?
Anazingua.
Sasa kwani anakupigia wewe unanipigia mimi?
Hapana, piga mimi ila anazingua.
Sasa unapoongea hivyo akija hapa kipigo si wangu.
Karuka naye tukane vipi?
Sasa sina nitesa vipi? Kwani anakutesa hivyo kwa sababu sio babako?
Sasa mimi pia anaumia.
Acha usimtaje tena. Si unamjua lakini.
Kama vipi situondoke?
Usimsikie anaweza akafika hapo kama akakusikia tu.
Acha kwa sababu wewe mwekee sumu.
Nasri!
Mwekee sumu kwani sumu bei gani? Ndio.
Ni mzazi usimseme hivyo. Ah.
Wewe napigia hodi muda wote huu usikii umekaa na huu paka wako huyu. Eh? Wewe muda wote kaa unakaa na huu paka huu usikii nje muda wote napiga huu usikii napiga hodi. Wewe umekaa na huyu mtoto wako bwana wako unaona usikii wewe. Eh?
Nasri, mwache mtoto.
Mwache huyu, mimi sio mtoto wangu kwanza huyu. Sio mtoto wangu huyu kwanza. Wewe acha mtoto. Wewe bwana wako unapiga muda wote makelele. Bwana wako.
Nasri, mwache mtoto.
Mtoto gani mtoto? Mimi mtoto wewe mwanangu, mimi sio mwanangu. Wewe kwanza mimi na siku ya saba Ndani mimi sijalala humu siku ya saba humu ndani mimi humu. Wewe maneno gani huyu mwanangu huyu sio mwanangu huyu. Mimi sio mwanangu huyu, ni mwanangu huyu. Mimi kwanza mimi siku saba humu ndani humu. Humu ndani siku saba mimi sija. Hakuna wesha kwambia. Wewe bwana.
Nasri mwanangu, sio unafanya jambo lolote kama una hasira baba. Hebu ona sasa tumemzika babako. Na mwili kwenye mikono yako haitofutika Nasri. Hii dhambi itakuandama milele mwanangu.
Mama, nakuahidi kwa njia yote nitahakikisha nafika katika maisha mazuri.
Pole na kazi mume wangu.
Nashukuru sana. Vipi? Niambie.
Poa. Vipi, mbona kama uko sawa?
Kweli siko sawa kabisa.
Kuna tatizo?
Yeah. Nitakwambia.
Okay, tuachane na hizo habari za wewe kutokuwa sawa. But next week mtoto anafunga shule. Kwa hiyo tunatakiwa tuende tukamchukue. Kama utakuwa busy itabidi niende mimi mwenyewe. Lakini kama utakuwa free itabidi tuondoke wote.
Taangalia.
Okay, ngoja nikuandalie chakula. No.
Naam, mke wangu.
Kuna tatizo. Mbona umekaa saa hizi usiku afu utakuwa umelala?
Unajua watu wote wanaofanikiwa kila mmoja anapata riziki kulingana na njia zake mwenyewe. Kuna wengine wameiba, kuna wengine wamedhulumu, kuna wengine wametapeli. Hata na mimi mwenyewe napita katika njia zangu mwenyewe.
Ngoja kwanza. Unajua wewe sikuelewi. Hizi siku mbili tatu hizi hapa katikati sikuelewi kabisa. Afu sasa hivi unaongea vitu ambavyo sivielewi. Sasa hivi ni usiku, ulitakiwa uwe umelala. Afu unaongea vitu havieleweki. Una maana gani lakini? Mbona unataka kumsumbua mtoto wa mwanaume mwenzio?
Wewe ni mke wangu wa nne. Nadhani kuna hao watatu wameshapita. Na wenyewe wamepita kwenye mitihani hii.
Mtihani?
Lakini nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana. Unavyoona mali zangu zote hizi hapa nazipata kwa ajili ya damu.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Nahisi ni usingizi, kwenye usingizi tu. Naomba ulale alafu uamke asubuhi iwe ni kama ndoto.
Hii sio ndoto. Na mali zote unazoona hapo ni kwa sababu ya kutoa damu. Sasa nahitaji nikutoe damu.
Nimeleta damu kwa lile agano tulikuwa tumeongea na nyinyi katika mlango wa 11.
Umechelewa, muda wa sadaka umepita, hivyo damu hiyo ya mkaa haitatakiwa tena. Badala yake utabidi utoe damu ya mwanao.
Kiukweli hapana. Hapana, siwezi kumtoa mwanangu. Namtegemea sana. Hapana kabisa viongozi wangu. Mtoto wangu namtegemea. Nampenda mtoto wangu. Naomba viongozi wangu, naomba sana. Na ndio mlisi wangu mimi. Nipeni sheti lolote lile. Mimi nitalifanya. Nipo tayari kufanya sadaka kubwa namba 25. Nawaomba.
Itabidi ulete damu za watu zaidi ya 10 wenye alama M mkononi ndani ya masaa 38 ambayo ni sawa na 3 jumlisha 8 unapata 11 ambayo ni namba ya sadaka. Ukishindwa hivyo utakufa wewe.
Ndio mkuu.
Nina matatizo. Nimefanya kazi nyingi pamoja na wewe. Nahitaji unitafutie watu wasiopungua kama 15. Na katika hao watu inatakiwa kila mmoja tupate watu wawili.
Sawa. Na tutawachukua kupeleka shamba kubwa au shamba dogo?
Swali zuri sana.
Sawa. Sasa katika hilo bosi, mimi hapa nilichogundua itabidi tuitishe ajira. Tukiitisha ajira tutapata vijana wengi, wazee, wamama, sababu watu wengi sasa wanataka kazi. Ila nitaweka limit wake vijana ndio wanaokufaa kama ulivyodai.
Sawa.
K666. Imeisha.
Yangu bado hajafika.
Yesu soma moja nje.
Akichelewa chelewa na yeye atakuta mwasi wapi.
Mimi hata sielewi. Basi wachawi si nini hata eleweki. Hatupe mrejesho yote. Mavipi tuambie tusitotoke. Tangu asubuhi hata tujanywa chai wala.
Jaza tukutunga.
Lakini tusubiri.
Nimekwambia achaga mambo hayo. Sawa?
Wewe mambo gani? So si tukae hapa tusijelewe hata nini kinachoendelea.
Hakika kweli na issue.
Acha tuangalie.
Ndio sija kama matapeli ya jamaa.
Wewe mkongo si umekula rafiki yangu, sisi tunazungumza na chacha.
Hakuna ndugu yangu, kila kitu kinataka uvumilivu. Sawa.
Wewe umekula na udili nini? Kwanza tunakuona mwenzetu tuna hata wasiwasi. Unajua mimi sielewi hapa chochote kinachoendelea unajua.
Kila kitu ni vije. Kila kitu ni vije.
Ndugu yangu Usko bado hajafika leo.
Ah, wewe unataka ripoti za Yusko, sisi tunazungumzia masuala mipunyi hapa, unazungumzia masuala ya Yusko. Ndugu yako somo cha nje.
Ah, ndugu yangu lazima nimuulizie. Mwacha chelewa chelewa akija hapa atakuta mwana.
Hivyo basi sioni sababu ya kuendelea kuzunguka zunguka, bora niende moja kwa moja kwenye lengo. Lengo la kuita hapa tuko na vijana kuzungumzia kwenda kutafuta madini. Ni madini ambayo tukiyapata basi sisi, ila kuna vigezo na masharti ya kuzingatiwa. Cha kwanza kabisa viganja vyenu vya mkono kulia. Hivyo basi inabidi nipite moja moja nikague viganja vyenu, kama vina alama nzuri ya kutosha, basi ina maana wewe utakuwa unasurvive, ila ukiwa hauna alama zile za kuweza kuchukua madini yake, wewe utaenda bure ni kazi bure, maana hautaruhusu ukiwa hai. Kiongozi wangu, ndio wa kwanza kuongoza msafara. Ndio. Ndio wewe. Na usijali kuhusu hili panga, maana nahisi unaliogopa hili. Hili tunaona majani majani mengi, kwa hiyo inaweza kutoka joka, kutoka kike. Kwa watu tunatumia nini? Ndio wa kwanza msafara. Ah, ndio. Nenda kwa Mungu. Jana njoo.
Nikasema kwamba sisi tayari tumejua kwa maana kipaji chetu kuruhusu sisi tupate. Furahia kwa hiyo. Ndugu, wewe kidogo kiganja chako kina mushkeli, hivyo utabaki na kijana wako.
Ah, ndugu yangu, mbona mnafanya mambo ya mauaji tena jamani?
Hapana, usijali, hii tayari
Tayari.
Tunatishana ndugu yangu. Eh? Mbona tunatishana hivi lakini? Mbona nyinyi wachizi mnakuwa na mambo ya kubabaisha ndugu yangu? Umeniambia nakuja huku napata amani. Mpaka sasa hivi nakutana na mambo ya kutisha tu ndugu yangu.
Sikiza, nisikize. Wewe sijakuleta huku kuja kupoteza maisha yako. Kila mtu alikuja huku kuja kutafuta pesa. Unanisikia?
Sasa mbona sasa kunakutana na mambo ya kutisha sasa?
Sasa kutisha mimi nakuwekea, nisikilize. Usije ukaniambia mimi kwa haya hapa, unasikia? Hapa nitakufanya kila mtu nusuru maisha yake, kila mtu sasa hivi kashavurugwa. Nisikie, nitakuzingua.
Unataka kunipiga si ndio?
Popote vile.
Mimi sikuogopa.
Au sio?
Eh, ndugu yangu sikuogopa.